Naitwa Coletha Raymond, ni msanii wa filamu na tamthilia Tanzania, ni mjasiriamali, lakini pia ni mama wa mtoto mmoja. Mara nyingi nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho nakifanya, ninamuomba Mwenyezi Mungu. Maana kuiona ile siku nyingine tena ni zawadi tosha, yani kwa Mungu, yani ni kwa neema tu. Kwa unapenda kumuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuibariki hiyo siku yangu ili iweze enda vizuri pia. Kazi ya pili ambayo naifanya baada ya kusali ni kumwandaa bosi wangu. Mtoto wangu Jailin anakwenda shule. Mimi huwa napenda sana kumwandaa mtoto wangu mimi mwenyewe hata kama ninamfanya kazi. Kwa hiyo nikiamka ile 11 kasoro, nitasali, 12 kamili nitamwamsha mtoto, nitamwandaa 12:30 gari la shule linakuja kumchukua na kwenda shule. Baada ya hapo nitasimamia usafi. Vyakula ambavyo navipendelea sana ni ugali, mlenda na dagaa. Napenda kuku wa kienyeji pia. Mimi ni mbovu sana wa chipsi na tambi. Na nina utaratibu sasa hivi wa kula tofauti na mwanzo. Mwanzo wakati sijajua ratiba nzuri ya kula, nilikuwa tunajilia vyovyote vile ninavyojisikia. Lakini sasa hivi nimejiwekea ratiba ya kula. Nikiamka asubuhi na kunywa plain tea, yani chai kavu, chai isiyokuwa na kitafunwa. Mchana nakula vyovyote vile ninavyojisikia. Ila ratiba yangu ya kula inaishia 12. Ukinibahatisha kuniona nakula usiku, ujue sikula siku nzima. Kwa hiyo usiku ikifika mara nyingi nakula matunda, juice au chakula chochote chepesi. Coletha Raymond anapenda sana kupika. Mimi napenda sana kupika. Na ni mjuzi hasa kupika, nikikaa jikoni lazima ujirambe. Kwa mfano mgeni akija kwangu kwa ghafla ndani ya nyumba. Chakula ambacho naweza kumpikia naweza nikasema kwanza, mimi huwaga sihangaiki tu kwenda kupika jikoni. Kwa hiyo hata wewe unanisikiliza siku ukija kwa mara ya kwanza naomba usishangae. Kwa sababu nilishajifunza tangu huko nyuma. Mgeni anavyoingia, unajua sisi wa Afrika tulivyo, mgeni akiingia lazima umuandalie chakula pasipo kumuuliza. Wanakuambia ukimuuliza ni kana kwamba unamkosea hivi. Yaani anaweza akasusa asile. My dear, mimi kwangu lazima nikuulize, ukisusa unaondoka na njaa yako. Mimi nikifika na kuuliza kama ndo mgeni wangu nikutengenezee chakula. Kama una njaa utasema ndio nitakutengenezea. Kwa sababu kuna muda baadhi ya wageni unaweza ukaandaa chakula alafu ukamuita na kuambia nimeshashiba. Yaani nimetoka kula sasa hivi. Mimi usumbufu wa hapana kwa kweli. Labda kwa mama mkwe kidogo ndo nitaweza kuvumilia. Kingine chakula ambacho naweza kumwandalia kwa haraka haraka ni kile chochote ambacho kiko kwa muda huo, ambacho kinapatikana kwa wakati huo. Kwa naweza nikamwandalia. Watu wengi huwa wananiuliza tabia ambayo naigiza juakali na nyumbani kama ni zile zile, kwamba je, Coletha wa juakali, amini Mary wa juakali ndio Coletha wa nyumbani. Nataka niwaambie kitu kimoja. Huyu Coletha yuko katika nafsi tatu. Kuna Coletha, amini kuna Coletha ambaye watu wote wamemzoea, rafiki wa wengi na nini na nini. Kuna Coletha msanii ambaye ni Mary, na kuna Coletha mama wa familia. Kwa hiyo huwa anabadilika kulingana na nafasi ambayo ninayo kwa wakati huo. Kwenye juakali navaa character ambayo napewa, lakini si tabia zangu. Vinginevyo nahisi nisingeweza kukaa na watu au nisingekuwa kwenye mahusiano. Nikiwa nyumbani nakuwa kama mama ambaye anasimamia majukumu ya kiumama. Nafanya kazi zote za umama, nasimama kama mwanamke. Nikiwa mtaani nakuwa rafiki kama vile nilivyo kwa marafiki wengine, nikiwa na washikaji zangu, napiga story na nini. Coletha ni mchangamfu sana, ni muongeaji, mwepesi kukasirika, mwepesi kusamehe, hajui kukaa na jambo moyoni. Coletha ni mtu ambaye anaheshimu mashabiki zake, anapenda mashabiki zake kwa sababu anajua thamani ya mtu. Coletha mpaka kuwa msanii ni wale watu kumuitikia na kusapoti kazi yake. Kwa hiyo bila watu yeye si kitu chochote. Ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ana upendo, mwepesi kusamehe. Kila binadamu ana jambo ambalo limeweza kumfurahisha kwenye maisha yake. Mimi nataka tu niwajulishe kitu kimoja, kitu ambacho kiliwahi kunifurahisha ni siku ya kwanza. Kwanza kabisa, ukitoa ujasiriamali, ukitoa sanaa, mimi nafanya utangazaji na uandishi wa habari. Kitu ambacho kiliwahi kunifurahisha kupita kiasi, siku ya kwanza sauti yangu inasikika kwenye redio. Kwa nikaona, hey, Tanzania nzima sasa inanisikiliza. Ilikuwa ni Radio Tumaini. Na kipindi hicho nilikuwa nimemaliza tu sekondari. Nakumbuka ni 90 na kitu, 99. Ilikuwa Radio Tumaini, na wakati huo nilikuwa nasoma pale Forodhani Secondary School. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kuunganika kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hicho kitu ndo kilinifurahisha kupita vitu vyote.
Lakini kitu cha pili ni siku ambayo nilimpata mtoto wangu Jaylin. Yani niliona kama yani maigizo yani, kwa hey, kumbe na mimi na mtoto nimezaa. Yani hivyo. Unajua kuna muda hata mpaka sasa najisahau kama niliwahi kubeba mimba. Naweza nikamwangalia mtoto wangu nikasema, huyu ndo wa kwangu, ndo alikaa kwenye hili tumbo. Kwa hiyo hivyo na furaha. Jambo ambalo liliwahi kunihuzunisha, sitaki kulizungumza kwa maana nitahuzunika mahali hapa sasa hivi. Wakati naanza kukua sikuwahi kuwaza kwamba nitaingia kwenye siasa. Lakini baadaye dunia inavyokwenda na mambo yanakwenda kubadilika, nilikuwa napenda siasa, nikatamani kuingia kwenye siasa. Huyu anayeongea sasa hivi alishawahi kugombea jimbo la Kinondoni, akigombea nafasi ya ubunge wa Kinondoni, na kina Abbas Talimba na kina Zamaradi Mketema. Na niligombea sio kwamba nilijua kwamba ninakutana na watu ambao maarufu zaidi kwenye siasa, wanaijua siasa. Mimi ndo kwanza najiintroduce kwenye siasa. Lakini sikukata tamaa kwa sababu nilijua mwanzo wa jambo zuri, au ukitaka kuijua siasa zaidi lazima uingie ndani zaidi. Kwa niliingia kwenye siasa kwa sababu nilitaka kujifunza mambo mengi zaidi, na ndio maana sikuogopa nilivyokuwa nagombania na wale watu wakubwa zaidi maarufu kwenye siasa, waliojenga majina yao wakajengeka, na nilijua kabisa atashinda fulani. Lakini binafsi niliingia kama kujifunza. Lipo nililoliokota na lipo nililodondosha. Sasa hivi kidogo moyo wangu kama umerudi hivi, kama niko 50-50, natamani, lakini kuna muda naona maana kule ndani kuna mambo magumu